Umetaja album ya Omi haukuifurahia. Kuna album nyingi zilitoka mfululizo hapa, Harmonize, Jux, Barnaba, nani yule Kayumba na wengine wengi sana, album nyingi, wengine ni EP na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ipi ambayo ukirank kwamba pengine ni album bora kwako kwa zilizotoka mwaka jana?
Alafu umetaja za watu za aina moja tu, vimetoka vyuma vingi. Okay,
Okay, yeah.
nilipenda EP ya MBOSSO. That was undisputed.
Okay.
Yani level nilivyofurahia EP ya MBOSSO, ile kani ile sijui.
Yeah.
It's the same level nimefurahia album ya DAVIDO.
Oh. Hii sasa hivi mpya.
Hii sasa hivi iliyotoka hii hapa.
Okay.
I will skip wimbo. No, very top notch quality.
Yeah.
Yeah, so the MBOSSO one is on top. Lakini nilipenda nani EP ya Vanilla as well. Vanilla Music.
Kali sana.
Yes, I like the Vanilla Music one as well. Ya Barnaba was good na nimeona ilishinda ndo album bora ya mwaka.
Yeah. Feature zote.
The only issue ya Barnaba ambayo ninayo, Mopao mwanangu kabisa, rafiki yangu, mimi niona features ziko nyingi sana. Unajua ukishakuwa na features za majina makubwa mengi, it takes away from ile wewe umefanya nini, ufundi wako yani.
Okay.
Kwa sasa kidogo ile mimi nikaona, I mean, it's too polished for me kuipa critical acclamation.
Okay.
But it was dope. Nyimbo zilikuwa nzuri nini na nini na featuring, lakini it's like it was kind of like a statement kwamba okay, mweke huyu, mweke huyu, mweke huyu, mweke huyu. So it feels a little bit like a compilation than ile mimi natoa album na kuonyesha hapa naongelea nini. Kwa mfano, of course we listen, umepata bahati ya kusikia Beberu.
You will talk about it kwenye sehemu yake muhimu.
Yani, exactly same yake.
Yeah.
Kwa hiyo it's like you can tell kwamba hii nikikwambia declaration kwa ina declare kitu, nikikwambia reflection, we are looking back, kila wimbo unadondokea kwenye hiyo theme, so sometimes it takes away.
Yeah.
Ya Jux bahati mbaya wakati naisikiliza nilikuwa nipo najiandaa kutoka Amerika kuja Tanzania, so bado sijatoka, nimefika huku niko mchaka mchaka, sijapata muda mzuri wa kuisikiliza.
Ah. Japata muda mzuri. Okay.
Ya LJD na Ramadi, that's another dope one. Very good music, grown music, very good, very good album. I love it.
Okay.
Mziki umetulia, uandishi umetulia, so ya LJD na nani naipenda. But album ya Nikki Mbishi ya haya, kwanza mixtape ya Kigu.
Yeah, sasa hivi bado sijasikiliza. Bado sijasikiliza.
Alitoa mixtape ya Kigu mwanzo wa mwaka.
Okay.
Mixtape ndani Kibu cha Unju. Kiburi sugu cha Unju. Bonge la mixtape ilikuwa kali sana. So I was like, I was expecting aliposema anatoa album ya Katiba Mpya ingechukua muda, lakini imetoka hata kabla ya Beberu. It's a dope album.
Ah.
There's a possibility it's a better album kuliko Sauti ya Jogoo. Alitoa na album kama 4 5, lakini Sauti ya Jogoo always watu wengi wanaonekana critically acclaimed, lakini nadhani hii is even better than that.
Yeah. Okay.
Album ya Max, Monsoon Winds.
Yeah, noma, noma, noma.
That was dope album.
By the way, moja kati ya track ni feature umo na hatari sana.
Yes, nimo mule. Yeah. Yes. So I don't know why hajaitoa kama single bado ile ngoma, but Afrobeats nzuri, yes.
Yeah. Kuna nyimbo za Afrobeats nzuri sana, kali sana.
Max album was also very nice.
Yeah.
Album ya Nash MC, ya Mhadhiri.
Okay.
Yeah, Nash has been doing his thing forever.
Yeah, man.
So it's like Nash also, I love the album ya Nash as well. EP ya nani nyingine? Kuna EP moja hapa.
Album ya Harmonize, Made for Us.
I love album ya Harmonize. And he's not talked enough.
Okay.
Lakini I think naye yule Makonde naye bwana aliitoa kama hataki. Yeah, so I'm like hakuifanyia promotion, afanya nini, alitoa.
Tofauti na Afro East alivyoitoaga.
Kama alifanya Afro East. Na mimi alinialika kwenye Afro East, naona.
Yeah.
So I was like, I saw ile preparation na nini nini, it was very nice.
Okay.
I think this album is better than Afro East. Yeah, Harmonize is better. Lakini oh,
My best yake ni nadhani ni High School.
high school.
Napenda sana ya na nyimbo kali sana.
High school sasa ndio ile mema piano imekuja ama nini, kwa hiyo ikawa ile
Kuna ngoma gani ile?
Teacher Konde.
Ile ya nani ile ya pop inaitwaje ile? We Out.
We out, we outside.
We Out Made for Us au ni High School. Ni High School, yeah.
Hey, high school, yes.
Okay. So Made for Us katika zile tatu ndo naipa.
Mimi, I love Made for Us. Yeah, mimi kwangu mimi, because it's like ali attack subject matter.
Okay.
Some things were very personal, lakini kuna vitu vingine he was trying to show range. Na mfano wimbo wa Best Friend, I love that song.
Yeah. Yeah.
Unaona wimbo wa Best Friend naupenda. And it's like nimeona ilikuwa nagusa vitu mbalimbali, and then pen bwana Harmonize sina anamwandikia si nani.
Yanaandika. Yeah.
Yeah, pen, I love the pen.
Okay.
Yeah, yani I love, yani pen yake inanivutia kila wakati ninavyozidi kumsikiliza. So I love that, I love that album.
Tukirudi nyuma 4 EP.
4 EP, 4 4 4. 4 iko na nini? I don't, sasa unaona sasa sikumbuki hata nyimbo gani gani. Kulikuwa kuna Jeje, ndio Jeje iko humo au?
No, hapana.
FOA ina kuna ile ngoma my favorite ni ile kamshirikisha yule Nigeria anaitwa nani? No, Adekunle sawa. Kuna ule mwingine ambaye nani? J Wills, yeah.
J Wills.
J Wills. Okay, ina nyimbo nzuri.
Four, four.
Yeah.
Najaribu kukumbuka.
Au ilikupita.
Hapana, I think I listened to it. Okay, I think what I said about Four, najaribu kukumbuka even what my comment was. Nilisema kuhusu Four as is not a bad album, it's a good album, but ingekuwa, yani it was too long kwa sababu ilikuwa EP, but it was too long to be an EP, and it was an album.
Yeah.
So angefupisha nyimbo ikawa ingekuwa perfect EP, lakini sababu ilikuwa imeshakuwa too long, it's almost an album. As an album I would say yeah, it's okay, lakini as an EP it's fine because unaweza ukazipunguza zile nyimbo alafu zikawa fupi zaidi, ikawa tight.
Yeah.
I think that was what my comment was.
Okay.
But production was, it was very nice. I love the production of it. Naanza kukumbuka zinanijia sasa hizi nyimbo And kitu kimoja ambacho kwa mfano ambacho mimi sikukipenda, aliweka a lot of effort kuzindua FOA Dar es Salaam.
Oh yeah.
I was like, why do this? I mean, the sound is international. You have the resources. Tulienda kwenye yacht. Tena yacht tukaenda the terrace. And then the terrace tukaenda Elements. And then Elements tukaangalia Wasafi kwenye TV live event.
Aliweka mpunga mwingi sana kwenye budget pale.
Too much kwenye that is, that was not necessary. If it's an album ambao unataka kuipush internationally, why not do event moja Dar, moja Nairobi, si ndio?
Ah. Yeah.
Moja Lagos.
Alifanya UK moja.
He just did one in UK.
Okay. Kwa hiyo itakuwa fanya nyingi zaidi.
And that had better impact. He was supposed to do that in UK, that in Nairobi, that in Lagos, and something in Atlanta or Houston.
Yeah. Okay.
Yeah, that way. So it's like, I'm like, okay, what are you doing? Too much effort kwa ajili ya Dar es Salaam, the market that you already got.
Yeah.
Why put that much effort? Nakumbuka wakati anatoa album ya Boy from Tandale, mimi nili launch da, yeye alienda ku launch Nairobi. That was dope.
Yeah.
Nadhani alikuwa amepartner na Sik, sijui kipindi kile, it's like hata yeye nani nadhani alikuwa amepartner na Sik wale. It's like, why don't you launch in Nairobi and attack that market? Unaona, kwa sababu da you got this. Yani it's like hapa our top artists, they don't have to do anything for that. Lakini attack new market.
Yaani hapa washamaliza hapa.
Au shamaliza yeah. So it's like, okay, go attack places ambazo you could secure new fans, and with that sound itakubalika moja kwa moja. So that was my only bad thing to say about it. Lakini at least he did the UK kwa sababu wengine wote hawajai kufanya.
Yeah.
Unaona, na kule kuna very na, angalia Nigeria wanavyo attack market ya UK. So ukipenetrate vizuri na kuwa na team kule na kina Juice na wapo kule nani, so it's like you can easily do Diamond. So tena wajina wake they could push things.
Yeah.
So that was one thing about, I was like, he could have done better kwenye the marketing. I'm like, you're putting too much energy kwa da, which means anashindana na watu ambao hatakiwi kushindana nao. Sababu bongo hapa tatizo kinaturudisha nyuma ndio hicho. Sometimes tunashindana wenyewe kwa wenyewe kuoneshana kwamba mimi nina viewers zaidi au mimi nina gari zaidi, kumshindisha unashindana na Mr.
Yeah.
Kesho wakati utakuwa unadili na mtu mwingine far ahead wa kushindana naye. So I think that was one thing ambao na yenyewe nikamwambia,
WAKAZI, tuongee kuhusiana na Beberu. Nasubiriwa kwa hamu. Umeanza kuongea muda mrefu sana mzee.
Yeah, kweli kweli.
Ni nini hicho ambacho nataka kuleta?
Ah, man, nataka nilete kitu cha tofauti kidogo.
Yeah.
Kumbuka I was the first artist kutoa EP katika hiki kizazi kipya. I think 2014 baada ya kutoka Big Brother, nikasema ule umaarufu niliopata kule nizunguke nchi za jirani ili niweze kucapitalize. So nikasema kipindi kile mimi nilikuwa na ma mixtape tu. So I was like, okay, let me release singles. Unaona, nikashoot video kule sasa, and then nimerudi nikasema I have to go to Nigeria kule kwa kutumia hiyo na nini nitapush push issue.
Yeah.
And then of course nilikuwa nime line up some meetings na kina Don Jazzy nani wale kina Ice Prince, kwa nikasema okay, I'll do that. Nikasema lakini nikienda bila product itakuwa miayusho. So that's when I released the Abacus EP. Sababu Abacus the song ilikuwa imetoka, nikasema ngoja nitoe na EP ya Abacus, fanya hayo mahesabu itanisaidia. So that was the first one. And then nikaja na hata mixtape, I was the first to do series. Kuna watu wamefanya mixtape kabla yangu, kina Jabil Sale, kuna kina LBT Marekani alikuwa anafanya mixtapes. Kikosi cha Mizinga wamefanya mixtapes, umeona. Lakini mimi nikawa ile series kama mixtape kweli volume 1, volume 2, 3, volume 3.
Yeah.
Unaona, baadaye kina hata kina Gosby wakaanza kufanya mixtape, watu wengi wakaanza kufanya, lakini I was the one who did the series of mixtapes. And then nimekuja kuwa wa kwanza kuja kutoa album ya live. Yani I had a show Sauti za Busara, nikakati na perform, nikairekodi and I released it as a live album.
Ukarecord live.
That was also a first.
Yeah.
So nikasema Bongo hatujawahi kufanya double album, unaona, let alone triple album.
Okay.
Alafu ilikuwa mimi muda mrefu maka niliingia kwenye siasa, gombea ubunge na nini, kwa hiyo muziki nikawa nimeupumzisha kidogo. So I was like, okay, natakiwa nirudi, I have a lot to say, nimeona mengi, nimepitia mengi since I released na nini, kwa sababu kumbuka live album ilikuwa more of a performance, lakini kabla ya hapo ni 2018 album ya Kisimani.
Okay.
So I was like, ana mengi ya kusema. So nikisema nitoe EP, hapana, nitoe hii, okay. Album nataka kutoa inatakiwa ite this summer, okay, maybe ni studio hiyo nitoe hii Diasporadic album, hapana. Then nikasema okay, let me just do Beberu, because Beberu was one of the albums lined up, lakini nitoe kwa utofauti kwamba ziwe album tatu ambao hii inaongelea vitu hivi, vitu hivi, vitu hivi, kwa sababu it's like it was tough ku minimize kutoa album moja tu.
Yeah. Yeah.
Kwa ngasema ngoja niweke mawazo ya na hii kwenye hii, mawazo ya na hii kwenye hii, mawazo na hii kwenye hii, alafu niweke hiyo historia as well, and then some people maybe in the future they'll follow the lead.
Okay. Kwa hiyo Beberu itakuwa katika series ya tatu.
Itakuwa series tatu. Yes, Beberu the Declaration, Beberu the Reflection na looking back on things, and then Beberu the Affirmation na attack things in the future.
Okay.
So declare, nasema nimefika, naangalia nyuma ilivyotokea na tunaenda hivi going forward.
Na zimefikia hatua gani sasa hivi?
Sasa hizi tulipofikia ya kwanza ya declaration is done.
Okay.
Yeah, so hapa tulikuwa najaribu kuangalia tu which single drops first, single guy.
Yeah, actually amenisikilizisha Declaration pamoja na Reflection.
Yeah. Na reflection. Yes, yeah.
Dope dope. Kuna vitu hatari sana.
Yeah. Yeah, shukran, shukran.
Vingine tusiviseme, tuache surprise.
I know.
Yeah.
So declaration imekamilika kabisa. Reflection kulikuwa kuna nyimbo mbili nilikuwa sijaingiza verses, alafu natakiwa iwe mix and master. Ile nyingine isha mix and mastering, kila kitu imekamilika. Ya pili kwa kuna nyimbo mbili and then mix and mastering inabidi ifanyike.
Okay.
Kuna nyimbo moja I wanted to put Ruby, na kuna nyimbo nyingine bado nilikuwa sijajua who I'm featuring. Then kuna kwa mfano declaration mara ya kwanza there was a song I wanted to have Khaligraph Jones, kukamilisha imekuwa tatizo na yeye, kwa hiyo tumesema okay, tutaipush kwenye ya tatu kwa sababu ya tatu haitoki now, maybe inaweza katoka mwakani.
Yeah.
So but maybe to scrap nyimbo.
Yeah, bado plan ilikuwa ni Khaligraph tu au umesha
But yeah, I wanted to do Khaligraph because the song it only makes sense when ujue haijawahi kutokea katika historia yangu mimi kufanya muziki kuulizwa na watu kwamba kuambiwa na watu naomba ufanye na Khaligraph, naomba ufanye na Khaligraph.
Yeah.
Yani ukiandika WAKAZI Khaligraph, ingia Twitter, andika WAKAZI, andika Khaligraph, hutoamini the number of tweets.
Maswali ni mengi sana.
So I was like, okay, maybe we should give the fans what they want.
Okay.
Lakini sana hiyo ratiba ngumu, I don't know, or maybe
No, unaongea naye yeye au?
we used to talk. We used to talk. Now he liked the beat. I sent him the beat. He liked it, but and then later akawa simpati yani. And then labda nikimpata, oya vipi nakuja, oya ile kazi vipi, then anapotea, so ikawa ngumu.
Okay.
Then I started talking to management ambao na wenyewe was like, oya vipi, it's like management yenyewe ikapotea.
Yeah.
So I was like, okay, maybe they got busy. So but I was like, okay, they don't want to, I was busy, I don't understand.
Yeah.
But I was like, okay, it is what it is, because but we still have a lot more to do. Pengine na yenyewe watu waishasahau sababu nobody's asking me for it no more. Lakini it's best ukiombwa kitu na fans ukikideliver is one of the best thing you could ever do.
Kweli.
Yeah, kama ambavyo kwa mfano mimi na Nikki Mbishi after mambo yake na mimi na Beberu, we are going to give him that album ya Kanda Maalum ambao people be saying we have a great chemistry na tulipromise tungeweza kuileta. So we are going to give people that.
Yeah. Okay.
Unaona, kwa sababu wakati watu wana demand unawapa, and then you can capitalize on it wewe mwenyewe kwa upande wako. So there's things like that. Kuna wimbo mmoja nilikuwa natakiwa nifanye na nilikuwa nimemuomba Mzee Yusuf, iwe kwenye Beberu ya tatu pia. So na yenyewe kuna nyimbo za baadhi ya Beberu ya tatu ambao inabidi kuhakikisha tunaziweka weka sawa.
Oh.
Yeah, I think we could do something nice.
Okay.
Yeah. So bado ile ya tatu ndo kidogo imerekodiwa, lakini baadhi ya nyimbo zimemalizia kurekodiwa kwa sababu tunasikilizia the features alafu then the mixing and mastering of it. Lakini zile mbili za mwanzo ambazo lazima zitoke mwaka huu 90%, 95%.
Timeline ikoje?
Pengine ya album ya kwanza singles kuanzia mwezi wa sita tukatoa, and maybe even a couple of days from now they will get a teaser of one single. The problem was kwa nataka tutoe single ya kwanza inaitwa Coco, niko na Dully Sykes, shout out to Studio 4.12.
Okay.
And then mimi nikaa niko nje tukushoot video, nimerudi nikaa niko busy na vitu vingine, baadaye nataka kushoot video, msafiri kaenda Ujerumani, alafu mimi nataka nisafiri hapa kesho kutwa.
Yeah. Ah.
So I was like, by the time narudi mimi nitakuwa nimeenda US tena, so inamaanisha pengine we'll give people a different single, alafu then nikirudi in a month or two, then tutashoot the video and then release the single tulikuwa tumepanga toka mwanzo.
Yeah.
Yeah, I know Dully ananimind kaka, lakini it's coming. Yeah. I love that song, he loves the song too. So tulikuwa tunataka tuwape watu hiyo ndio ingekuwa the introductory song, unaona, cause Since we worked kwenye Torati ya Mtaa, we had a very good studio chemistry, you know.
Okay. Mm-hmm.
Alafu of course moja ya bro ambao anatumentor sana sisi vizuri na mheshimu sana.
Yeah.
So we nikana nimesema hiyo ingekuwa ndo heshima ya kusoma ile ngoma, ndo ingekuwa ya kwanza, lakini circumstances zinasababisha tuende otherwise, sababu nikisema nisubiri na mimi tunazidi kuichelewesha Beberu, watu watanimind, wananiona vile vile mtu aporojo, wakati nyimbo zipo, nyie mmezisikia, watu wengine hawajazisikia kabisa, so they don't know kama yeah.
Yeah, man, yeah, man. Hatari, hatari. Hutakiwi kuikosa kikweli. Kwa hiyo ni mwezi wa 7 wa 8 au wapi?
Oh yeah. Kuanzia yani wa sita hapa tutatoa single.
Ehe.
Kwa hiyo album ya kwanza hapa by mwezi wa 8 itakuwa ishatoka. And then ya pili tutaitoa maybe mwezi wa 10, 11, and then I'm intending to do one the big event mwisho wa mwaka ya kuzintroduce rasmi hizo ngoma baada ya kuwa the singles, the videos zimetoka.
Ah, okay.
Afu mwakani pengine kuna anniversary ya Kisimani nitaweza nikatoa hiyo ya tatu tukaimalizia.
Okay.
Yeah.
Kuna wakati nilifanya interview na wewe ukanitajia jina la album fulani na kama ina jina la movie, inaitwaje ile?
The Manuscript Memoirs of the Riddler. That's The Manuscript Memoirs of the Riddler.
Walelo jina mzee.
Unajua sasa ile ndio itakiwa hiyo album. Kwa mfano hata ukisikiliza kwenye hii Beberu, wimbo wa kwanza unaitwa Toa Kiduku. Nasema sikupanga this to be my next album, but the strips kept calling, so you know I had to answer. Pac hit faster, Armageddon after, Rapture inspire both new and old school rapture.
Ah.
Kwamba rapture na rapture, Jumakini na rapture rapture.
Ah, okay.
So basically ni kwamba mipango yangu ilikuwapo ni ningetoa album ya Manuscript baada ya Kisimani, ingetoka Manuscript, ikatoka ya Live from Stakishari, Live from South Busara.
Okay.
And then after that nikasema okay, what we releasing, tutoe kaba ka EP ka nyimbo ya nyimbo za mapenzi tu, na yenyewe tuka scrap, imeamua kuja Beberu. Beberu kwenda kwa ije baada ya The Manuscript na baada ya album inaitwa Diasporadic.
I see.
Diasporadic ni album ambayo inaelezea experience yangu wakati naishi kwenye diaspora Marekani.
Ah, okay.
So now I'm in a very good position to after Beberu kutoa Diasporadic, kwa sababu nimerudi diaspora.
Yeah.
Kama zamani katika nyimbo za diaspora nilikuwa nasema naongelea cab, sasa hizi sio cab, naongelea Uber.
Yeah, man.
Umeelewa? Uber na Taxify na nini, Lyft. Alafu kuna baadhi ya kazi, zamani kazi za watu labda ilikuwa kuuza duka na nini, sasa hivi kuna watu wanaendesha matruck, watu wana own their business ambao ni diaspora wa Africa.
Yeah.
Watu sasa hizi wana manyumba, wakaiti kwenye apartments, so things have changed. So now perspective yangu ya diaspora imebadilika, sio tu ile ya struggle, lakini sasa hivi kuna Waafrika wanafanya vizuri nje, wanaishi vizuri.
Wanaishi. Yeah, man.
So now I will be in a better position that Diasporadic album to come out. And then of course intention yangu ilikuwa iwe more live, sababu since nimefanya ile live na my band, napenda production ya vitu vyangu vinakuwa vina elements live au live 100%, na ndio Beberu na yenyewe iko hivyo hivyo kwamba utamsikia Mopao kapiga guitar, utamsikia Mokiza kapiga saxophone, utamuita Sam Bass kapiga bass and stuff like that.
Yeah.
So live elements kwenye muziki inakuwepo.
Okay.
Yeah.
Wow. Okay, wait. The manuscript memoir.
Memoirs of the Riddler. Kwamba okay, so sababu manuscript ni kitu kimeandikwa, yani kwamba written by yourself, unaona.
Okay.
So Memoirs of the Riddler, memoirs is your kama diary, vitu unavyoviandika.
Uh-huh.
Alafu Riddler ni mtu ambaye ana riddles, mtu ambaye ana nini, nahau na misemo na nini. So sababu mimi I play with words, unaona.
Ah. Okay.
Kwa hiyo ni kwamba huyu mtu memoirs ya mtu ambaye anachezea maneno.
Okay.
Na nikupe kitu kimoja kuhusu Memoirs of the Riddler. Kuna lyrics za Memoirs of the Riddler nimeshazitweet nyingi tu.
Ah. Okay.
Kwa hiyo it's written by me. Kwa hiyo it's like, yani ukienda baadaye ukifuata tweets zangu za zamani unaweza kukutana na a lot of lyrics za hiyo memoir. So basically, so written by me, and I have actually written, given it to you bila wewe kujijua.
Yeah. Kwa hiyo maana yake ni kwamba itakuwa ni album itakatumia akili sana.
Personal, akili sana, personal and a lot of wordplay, unaona.
Uh-huh. Oh yeah.
No, yani it feels good to be able to feel good. It feels good. Yani naweza nikatumia feel good mara nne kama vile ni vitu nani tofauti.
Okay.
Yani I'm playing with words and level ya juu sana. Unaona mambo ya wordplay humo ndani.
Okay. Kwa hiyo itatoka.
Yeah, so that's how it's going. Yeah, that one is coming. Memoirs of Riddler itakuja. Ingawa kuna baadhi ya nyimbo tumeziiba, tumeziweka kwenye mabeberu, lakini bado iko.
Okay.
The core of the album bado ipo vile vile.
Uh-huh.
Yeah. Kuna nyimbo moja nilivyo na Damian Soul ambao na yenyewe inaweza tukaiiba tukaipeleka kwenye Diasporadic. Kuna nyimbo moja inaitwa Afro Fever. Siku moja jina lako aliusikilizaga ule. Nao muda mrefu sana.
Okay.
So kwa nini hutoi hii? Ina muda wake. Yaani kuna baadhi ya nyimbo zina, kwa sababu Memoirs of the Riddler ina Kiingereza mno kuliko yani.
Yeah, man.
It was an international album.
Yeah, man.
Unaona, kwa it's like Kiingereza sana.
Yeah.
Na breakdown yani inaongelea wanawake wa nchi mbalimbali kama wachumba zangu, lakini vile vile ina political meaning behind it.
Okay.
Kwa hiyo nikuongeza Niko Nigeria, sina mtoto wa Kiyoruba au Kihausa, when she's oiled up na nini, kama akijipaka mafuta maana si anang'aa nini, lakini you know Nigeria wana mafuta ndio wealth yao na nini, unaona.
Yeah.
Au ni nisema I need to run this girl like Clementine, smart and beautiful, so see I'll be spending time in Kigali for Valentine's. So, yani kuna vitu fulani naongelea ambavyo vina nani meaning behind it as well.
Yeah, man.
So yeah, he's very intelligent kama ulivyosema, umepatia kabisa.
Okay. Yeah. Kabisa. Kwa hiyo ni lugha gani ambayo ni rahisi zaidi kuandika mistari kati ya Kiingereza na Kiswahili?
Mimi kwangu Kiingereza unajua sio kwamba tu rahisi, ni kwamba inanipa uwanja mkubwa wa kucheza na maneno.
Aha. Ukilala unaota Kiingereza, Kiswahili?
Okay, akulala unaota Kiswahili. But it depends na time na sababu unajua, ngoja nikwambie, kuota sometimes ni repetition ya mawazo yako, alafu na some pictures najaribu kuzijenga jenga.
Yeah, man, yeah, man. Mhm.
So it depends na experience ya siku nzima ilikuwaje au ulikuwa uko wapi, then it comes.
Yeah.
Lakini mimi I can dream in both English na Kiswahili.
Unajua wewe ni bilingual beast. Kiingereza ni lugha unaijua vizuri, lakini una sijui una vocabulary, yani ni uwezo wako katika lugha ya Kiingereza ni next level mzee. Ni nini hiyo?
Najifunza mwanangu.
Ah.
I'm a very good student. Kwa mfano na acha tu uwezo wewe nani hata ku understand, ku break down lyrics za mtu mwingine. Unajua ile genius.com zamani ilikuwa inaitwa Rap Genius.
Yeah. Yes.
Wakati inaitwa Rap Genius, wao wenyewe walikuwa na break down mistari, alafu mimi nakuja na wa correct hivi hivi na wanasema ah, mwanangu umepatia.
Ah.
Because najifunza yani kwa sababu kuna hii metaphor, si kuna simile, si kuna nini nini nini, kwa angalia okay, huyu kafanya nini, Eminem kafanyaje hapa, yeah.
Yeah.
So I learn a lot and I listen to too many people, so I'm like okay, there's this, okay, there's that, okay, ah, okay, so na practicing, and then of course I used to freestyle a lot na nini, kwa some vitu vingine vinakuja tu bila wewe kujijua, unaona.
Yeah. Mm. Okay.
So that inanisaidia pia na kusoma soma na kuwa na experience za general knowledge na experience za hata academically, kwamba vitu fulani vya kikompyuta umesoma au vitu vya biology umesoma soma, so inakupa uwanja.
Yeah.
Unajua kwa mfano kuwa lyrical na kuwa na metaphors, lazima uwe na extra meaning ya kitu ambayo mtu wa kawaida hana.
Mm. Yeah.
Kwa unajua kwa mfano ule mstari natumia kwa mfano mara nyingi ku educate watu maana ya wordplay schemes na nini.
Mm.
Nilivyosemaga tonge la ugali kijiko kimejaza nyama, we hangaika na usigeli, mimi na dem kijito nyama, so kivipi tafanana? Mlandizi na banana si sawa hata kama ndizi ni banana. So mlandizi na banana sio sawa hata kama ndizi ni banana.
Mm-hmm.
So banana ukonga banana, banana banana zoro, banana tuko congested, si ndio?
Yeah. Yeah. Ah, yeah, tumebanana.
Umeelewa?
Yeah.
So ukonga banana, banana zoro, banana congested, alafu banana ndizi.
Mm-hmm.
Those are four meaning of the same word.
Yeah.
Umeelewa? Alafu nakwambia mlandizi na banana sio sawa hata kama ndizi banana. Kwa hiyo mtu anayekula ndizi na banana zoro, lakini mlandizi eneo na banana Ukonga sio sawa hata kama ndizi ni banana.
Mm. I say. Yeah.
Kwa sababu both mlandizi na huku banana, hata kama ndizi ni banana, lakini mlandizi na banana it's not the same thing. Umeelewa?
Mm-hmm.
So those kind of things bila kuwa na hiyo context ya Kiingereza kwamba banana is also Kiingereza, lakini ndivyo vitu tumebanana, lakini kuna Ukonga banana, alafu nyumbani tuna banana zoro.
Mm-hmm.
So mtu ambaye hamjui banana zoro anaweza akapata maana tatu, lakini if you know banana zoro alafu mlandizi because it's a person and a place, inamaanisha unapata context ya kitu ya nne.
Yeah.
So hiyo navyounganisha Kiingereza na Kiswahili. So unaweza kusema kazi mzigo wa Kiswahili, lakini ukiwa unanizingatia kwa kuunganisha lugha zote mbili utafurahi na roho yako, because nakuwa na kuna extra layer na ya wordplay inakuwa inaongezeka hapo na kukupa context ya kitu unachokisema.
Mm-hmm. Okay.
Sasa very few people do that because watu wachache sana wanatumia Kiingereza na nani equally. Kwa mfano One Day Incredible, most of the time akiamua Kiingereza anaimba tu Kiingereza, alafu akiamua Kiswahili anaimba tu Kiswahili, na kote mnyama atumiagi, he doesn't use huku na huku kuunganisha.
Mm-hmm. Yeah. Mnyama sana. Ah, Kwenye hii album yake kuna wimbo mfupi sana unaitwaje? Kwa Kiingereza tupu, mfupi sana, unaitwa nini? Complain sijui ni nini? Ngoja da! Mpaka nimetoka kapa yani.
Mnyama. Bwana, iko vizuri. So yeye mara nyingi he doesn't intertwine hizo lugha mbili ku create extra. Yani anaamua nakupa unyama huu, anaamua nakupa unyama huu.
Mm. Yeah.
Ila Max au Pablo they could do that.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Unaona? Yani Max ile anasema au nani ile nani Pablo alisemaje ile? On my mama spandi sena lawama si nini mama, kama una la maana hapo utatoka kapa si nini, usiongelee utumbo. So and it's like anatengeneza layers and layers and layers of schemes based on kuchanganya lugha hii na lugha hii.
Okay. Mm-hmm.
Man, utafurahi mwanangu.
Yani utafurahi. So those are the kind of things ambazo mtu you have to have the understanding ya sanaa kwa level hiyo, and then usage ya language na usage ya language zaidi ya moja ili uweze kuenjoy zaidi. Yani so mi sometimes hata sikasirikagi mtu asema, "Ah, sijamuelewa au sija nini," najua you're not gonna get it because it's like the way nilivyoifanya ni ya kiufundi zaidi.
Yeah.
And it's very fine. Nimekutana na Shim Dogo. Na yeye ni bingwa ya mambo.
Hashimu yuko mjini hapa anafanya nini?
Yupo mjini, Ah, man.
Ana maisha zake tu.
Ana maisha zingine tu.
Okay. Jamaa kama anakaa Harlem, yani Kiingereza chake.
I know, Kiingereza yake iko vizuri.
Okay.
So aliniambia ipo siku watu watakutafuta kama haijaanza, watakwambia mimi na get it. Angalia kama Hashim alikuwa anafanya vile vitu vikubwa hadi akaja akaacha mziki. Lakini siku hizi madogo wengi sana they are inspired. Yani kina Max, kina Pablo, mimi, nani wote, and we talk about him a lot. Mimi hadi kwenye Sauti za Busara nikaimba verse yake.
Yeah.
So it's like I'm sure it gives him joy kuona kwamba his art did not go in vain.
Yeah, man.
Unaona? So anasema sana yeye he listens to us. And then I was like, wait, kuna siku people will get it kuhusu wewe. So me knowing that, yani kama yeye hivi anapata props 20 years later, na me probably maybe 20 years later when everybody is bilingual, then they'll be like, man, this was so artistic the way it was put together.
Yeah.
Au ile verse ya kwenye bilingual album ya nani, ya Max, it's like scheme ya Manchester City. Unaona? It's like, and it's like mtu kawaida anaweza kana nasikia, you making sense of what you're saying, and then at the same time unaongea kitu mtu akifollow, ah, okay, ah, Man City, oh, and it's like, ah, okay, mtu somebody can get it. Au nasema dozi, daktari wa rap, dozi ni kutwa mara 7. Unaona? Pima kila mstari una vina zaidi ya 7. Ingawa hiki sijarithi toka kwa baba, na umiliki mziki ka upo damuni, vina 7. Unaona? So something that's in your blood, vina 7 is DNA. So vina 7 kama viko 7, na pima kila mziki nina vina zaidi ya 7.
Alafu vina saba kama vina. Eh bana, I say.
Daktari wa mziki. So daktari na DNA and kupima, you see what I mean? So that scheme of it. So somebody anaweza kasikia tu, jamaa ameimba ni kawaida, lakini people who know. Alafu kumbuka, I'm not just saying those things. I'm also having vina mwanzo, kati na mwisho. Kila sehemu. No, daktari wa rap dozi ni kutwa mara 7. Pima kila mstari, daktari, mstari na vina zaidi ya 7. Ingawa hiki sijarithi toka kwa baba, na miliki mziki ka uko damuni vina 7. So multiple rhymes, rhyme schemes, yani vitu vyote hivyo vya kisanaa na vi involve kwenye mziki. So it's like people who know, they know what's up. They know what's up. Yeah.
So can't wait kwa Beberu series ni mfululizo wa tatu. Kiingereza wanaziita trilogy, au sio?
Trilogy.
Declaration, then kuna reflection na affirmation.
Reflection, affirmation. Yeah.
Okay, can't wait for that. Kuna hiyo discussion, huwa wanasema AY huwa anaiongea sana kwamba wa Nigeria wanatuzidi kwa sababu wana watu wengi sana kwenye sehemu ya maamuzi, au sio? Kina Seven tuzalishe wengi. Mi nakuonaga sana watu tunaozungumza ndo kama wewe mzee. Vipi masoni huko, ma universal manini mzee, hakuna namna ukaenda huko au ni pagumu sana?
Ah, so pagumu. Actually, there was some people are suggesting my name kwenye some places. I don't know kama imekufa kabisa au they went a different direction.
Yeah.
Yes, I would embrace vitu kama hivyo.
Yeah, man.
Na kwa sababu najijua na mimi nafuatilia talents ambazo zimetoka, ambazo zijatoka, ambazo najua zinahitaji boost kidogo na nini.
Yeah.
So I'm like, I'm sure when nikiwa kwenye position of power,
Kama li empire hivi likakuchukua mzee, simamia East Africa wewe.
Isamia East Africa, itakuwa tatizo, kwa sababu I know the people who wanaweza wakatupeleka mbali.
Hatari. Yeah. Yeah, man.
Because I'm actively doing it and naji-involve na I'm reachable, so naongea na upcoming talents, I listen to a lot of people.
Yeah.
So yes, hiyo ni position nzuri sana kuipata, sababu ukiwa na watu wengi kwenye position of power ambao na wana intent. Unajua kuwa tu position of power ni one thing, lakini na una ile nani, unajua kwa mfano kuna mtu wa Mtanzania alafu yuko Universal Ujerumani, yuko boss.
Yeah.
Kuna Mtanzania mmoja yuko New York, bonge moja la publicist wa muziki, ndani anatokea Arusha, alafu watu hawamjui, yani afu yenyewe kauchubua, yani he's not pushing anything wani. Kuna courses like that.
Kwa mfano nilishangaa by the way, kuna Mtanzania baba yake yani yeye wazazi wake wote ni wa Tanzania, baba yake alikuwa balozi wa Ujerumani miaka mingi sana. Chalo, somebody Chalo, yuko sasa hivi amekuwa ni senator wa Ujerumani. Ndio nilijifunza juzi kwamba wao wana maseneta kama mawaziri wa kacha, wa madini.
Mara waziri.
So yeye ni senator wa Culture Berlin. Unaona, kwa hiyo ni kama minister kabisa wa culture pale, na background yake ilikuwa ni Sony. Niliona kuna picha moja katika kumfuatilia nikaona alikuwa kina Vanessa Mdee na nani, somebody Chalo, watu wanaweza wakamwangalia, na nilifanya story yake.
Vanessa.
Tunao watu I think wanatakiwa tukumbuke basi kidogo.
Yeah, tunao, of course. Sasa tunasema they have to be patriotic, uzalendo, afu na vivyo wana nia kusaidia, kwa sababu it's like, kwa mfano mimi sometimes nakuwa natoaga opinions za vitu mitandaoni vya kuhusu game na vijua, ila kuna watu wanajua kama mimi na kuna baadhi wananizidi, lakini they don't say.
Yeah. Yes. Yeah.
So mimi sometimes naweza nikaa naongea wako kimya.
Wako kimya. Yes.
Kwa hiyo sometimes mimi naweza nikaa naonekana mjuaji, na nikasema vibaya kama vile ni mjuaji wakati nimefundisha, lakini kuna watu wanajua kuliko mimi. Na kuna sometimes unakuta mimi naongea vitu, kuna watu wananitia ndimu, wanajua kama mimi kazi ongezea na hiki, but they don't say.
Wenyewe hawataki
They don't want to be part of it. So there are people who know more
hawataki hiyo nini wanaita nini, moto ule.
publicity na ule moto. Of course not everybody can handle it. Watu wengine pale anakusubiri kwenye kona akupige. Mimi sasa I don't do that.
Unaona? Na mtafuta huyu jamaa anaitwa Chalo, kama naweza unamjua?
I know who you talking about. Najua unachokiongelea. So yeah. So ndio hivyo nasema sasa mtu anabidi awe na huo moyo.
Yeah. So wewe nakuona ukifit sana huko mzee. Kwa nia ipo.
Yeah, I mean nia ipo yani, na of course hata mimi kwa mfano my work ethic imprint yenyewe tu nikitulia vizuri, it's like I will help a lot more people.
Ikitokea nafasi utawakilisha vizuri. Maka nakuona yani kwa uelewa wako unavyojua industry in and out, unatakiwa huko kwenye executive positions kama hizo.
Yeah. I'll try. Na those are the direction we are having to go. Kumbuka kuna siku moja miaka miwili mitatu iliyopita katika mambo yangu kuongea social media, nilimind nikana sema jamani, there are some artists wakubwa Tanzania hapa, they should not be crying kwa kupigwa redioni no more.
Yeah. Yeah.
Sababu they are the people who supposed kuwashika madogo mikono, kuwapeleka wadogo wapigwe, alafu wadogo wataimba nao watawarudisha. Unaona, lakini sio kwamba mtu uanze kulilia airplay wewe ulisha hit 15 years ago. Yani by now wewe utakuwa una record label.
Yeah, man.
No, so it's like inevitably saizi one WAKAZI nini tunaelekea huko na sisi kwamba we have to be executives more. Na lazima utengeneze mazingira. Mazingira unatengeneza vipi? Kwa kuwa na relationship na upcoming artists, kwa ku set up sasa hela unayopata u set up either studio, u set up company na infrastructure, uwe na team. Kama ukimchukua msanii, kwa sababu kimoja ambacho mimi nilikuwa sipendi kumchukua msanii niseme nimemsign ni kwamba nishindwe kumtimizia vitu basic tu ambavyo natakiwa useme umemsign. Ndio maana nasema bora tufanye consultants na management.
Yeah.
No, na sina responsibility nyingi kama nikisema nimekusign kwenye record label, ambavyo kama kipindi kile when tulivyokuwa na resources, mimi najua manukuzi za Instincts. Instincts haikuwa naye. Tunapewa hadi gari. Unaona tuko na nani hivyo tu, nani moja biashara tu vitu vilishake kidogo, lakini Instincts tulikuwa yani tulikuwa tumejiandaa kufanya hivyo.
Yeah.
Unaona, so it's like that is different. Lakini nikisema work ethic is more of management and consultancy ambao haihitaji mimi investment yangu kubwa up front. Lakini mambo yakikaa sawa na hivi ninavyoenda nje nikipata wawekezaji ambao waka buy the idea, I could just do it myself. Lakini if I team up na makampuni makubwa even better, because machinery zile hazifanyi mchezo. And the kitu ambacho nashangaaga sisi watu wetu hapo sasa hivi kuna mtu zaidi ya mmoja amesainiwa kwenye madudu makubwa, lakini it's like sionagi wakiwa wako proactive kuwa force mkono wa wale watu.
Yeah.
Yani wasanii wetu wakija kule hawaendi David Letterman, hawaendi Breakfast Club, hawaendi sijui Sway in the Morning. I'm like, those are the places you need to go ili local people wakujue wa America.
Yeah. Na hizo labels zina hizo uwezo.
Labels na access, yeah, ni simu tu moja.
Yeah.
Yeah. So I'm like, why don't you guys do that?
Yeah.
Lakini nyinyi mnataka muwekwe tu Times Square kwenye Spotify jina pale afu mtutishie sisi Instagram.
Yeah.
I mean, come on man, that's no real value.
Unarudi kwenye Instagram famous.
Instagram famous, you know what I'm saying? So I'm like, that's not the way to go.
Okay.
Yeah.
Na label kwa hapa zimebaki kuwa zile zile. Ni sababu nadhani ni management ni ngumu kidogo, kwa sababu kama ulivyosema, nyumba, nguo, kila inakuwa kama mtoto wako.
Mtoto. Yeah, ni mtoto.
Unahisi ni maana zimebaki kuwa label zile zile tu.
Yeah, lakini kingine ni kwamba kwa sababu hata hizo label zenyewe zinasuasua pia.
Kweli.
Ni kwamba yani sometimes na sio wao tu pia, hata Nigeria. Muulize Victoria Kimani. Yani
Yeah, sana.
Chocolate City anakupa the impact, yani kwamba unaonekana huko Chocolate City ile inakupa value, lakini some things you do it yourself. Kuna hela alikuwa anatoa mwenyewe kushoot video afu anapewa tu ka logo ka Chocolate City akaweka.
Yeah.
So it's tough kwa Africa. Unaona, label ikusimamia kila kitu na nini nini, lakini kuna watu wameshatengeneza majina yao, ukijiassociate nayo unaenda. Yani kwa mfano mimi kuna wasanii, mimi nilikuwa mkubwa, hata juzi tu nilikuwa mkubwa kwa wao, lakini sasa hivi wametoboa. Mario is like mdogo wetu kabisa na aba pale Instincts tunakaa naye.
Yeah, kabisa. Yeah.
Hey, he's a big artist, he's big artist.
Sasa hivi sio mwenzetu.
Sasa hivi anakaa anacheka.
Yeah.
Ingawa na man, much respect man, still brother.
Yeah.
Na hey, mtu poa sana.
Mtu poa sana. Yeah.
Lakini it's like juzi tu hapa Mario was like a regular artist just writing songs for people, amechill nini.
Yeah.
Lakini he's a very big artist. Yani mimi alikuwa ananiona mimi mbali. He's a big artist sasa hivi. Yani Yaani mimi mwenyewe nikienda muongelea na mbini niongee naye kwa heshima.
Yeah, absolutely. Yeah.
Juzi tu mimi kaka hivi uko na gari tunaenda hivi. Yeah, so it's like inatokea hiyo, unaona?
Okay.
So it's like ukipewa tu ile imprint inakusogeza, kwa hiyo attachment yako na fulani inakusogeza. So I think cha msingi tuhakikishe kwamba tunavyokuwa tunafanya mziki tuna malengo pia vile vile ambayo yana unajua kabisa okay, nikifanya hivi nita reach huku, nita reach huku. Mimi napenda kuona watu ambao wana vision ambayo iko set toka mwanzo na vile vile inakuwa kulingana na stage uliofikia. Inawezekana kwa mfano wewe saizi kuna wasanii saizi Tanzania wamefikia kikomo cha manager wao. They need to get bigger manager than the ones they had walivyoanza mwanzo.
Absolutely. Tulikuwa na discussion hiyo kuhusu Diamond kwenye recap iliyopita.
Wengi tu wasanii wengi. Yes, yeah, I think he needs some people. Angalia nani amefanya hivyo.
Yeah.
Wizkid alikuwa yuko EMIze na Banky W. Akaondoka akapata management nyingine, baada hapo akampata Jada, ingawa na akawa baby mama baby, lakini Jada amemsogeza.
Sana.
And then Sunday yupo. Kumbuka Jada yupo, lakini na yule Sunday yupo. Yule mzee. So it's like hajamwacha pia yule pale.
Hajamwacha mpaka leo. Ana roho yake bado.
Na role yake bado ipo. So it's like yani ile Jada amebadilisha picha na Jada she had international nani.
Yeah.
Unaona, so things like that. DAVIDO the same way. Unaona, alikuwepo nani tena yule namba yake bado ninayo mpaka leo. Nani jina lake limetoka kidogo. Yule mrefu hivi alikuwa Kamal, Kamal was there and then Kamal is no longer.
Kamala. Yeah.
Wako watu wengine saizi kina Oyasika nani wale wako naye saizi.
Hivi Efe bado uko naye?
Yuko na Obi I think.
Okay.
Hiyo ya Sika. Yeah. So it's kind of like you have then sometimes inafika na internationally huko unakuta kuna mtu wake anafanya. Kama DJ Tunes, DJ Tunes nani yuko London mara nyingi.
Yeah.
So ni DJ wake kwa mfano Wizkid, na lakini ana play some roles akiwa yuko kule za kumsaidia kupush some stuff as well. So those are the kind of moves we're supposed to be making. Kama unakuta kwamba manager huyu kafikia ceiling, unaona. Kwa mfano mi I love Mubenga. Mubenga mimi niliona Mubenga akimpambania Omari.
Ah, yeah.
Lakini pengine Omari I was like, okay, now I have to grow. When I'm with Sony, maybe Mubenga is not going to do the role. Oh, maybe angempa role nyingine, sio kwamba wa sever ties, ampe role nyingine ambayo ingemsogeza, unaona. Lakini sasa maybe kuseva ties inaweza kwa sababu kitu kingine ukiacha kila kitu nyuma ukavurunda unakosa base chini.
Okay.
Sasa ukiwa unapiga chuma juu miguu midogo, hata mtoto anakata mtama. Lakini ungemweka huyu mtu in place huko akaendelea kuchagama na vitu ambacho anakijua kufanya vizuri, pengine strength yako ingeweza kuwa iko sawa.
Yeah. Yeah.
So sometimes, and I think something like that similar imetokea Vanessa Mdee, because Vanessa became very big, alafu locally I think even Jux was better than her. So me initially it was kind of like Vanessa anampa Jux look, but later Jux became bigger than Vanessa locally.
Kweli. Yeah, kabisa.
Yeah, so it's like, and then Vanessa became big internationally huko, but local, if you cannot do locally, hey, inakuwa tatizo.
Lakini hapa bado.
And it frustrates.
Yeah. Yeah, kweli.
No, inakuwa frustrates. Sometimes, oh, I'm too big. Maybe you go do this and that, and then inakuwa frustrate. So
Kwa cha muhimu hakikisha base nyumbani kubwa afu ndo utoke.
base, yeah, yani usisahau nyumbani base kubwa.
Mi napenda safari Marioo anavyotengeneza nani yake. Yaani hapa nyumbani kamaliza kabisa, lakini huoni hata na haraka kwenda nje.
Yeah. Ana haraka kwenda nje, yeah.
This is very good, sio?
Because yeah, it's very good because it's like you could make enough noise nyumbani hadi watu wakaja wakakufuata hapa.
Wenyewe.
Wenyewe wakakufuata.
Yeah.
So hahitaji kuwa na papara kwenda huko nje au kufanya kwa kugeza. Yani ifike tu kwamba now he has to, lakini isiwe kwa kukimbizana na watu kwamba na mimi sasa muda wangu umefika.
Yeah.
Sababu kwa mfano Single Again wa Harmonize umetokea tu. Najua kuna watu wachambuzi wa Twitter wanasema wewe Harmonize apunguze kutoa nyimbo. Kwa sababu jamani, tupo kwenye era ambapo mwimbo wako ndio mtaji wako.
Kabisa. Sasa imagine.
Sasa kwa nini apunguze kutoa? Na you will never know when a hit is gonna come.
Yeah. Na pengine hata yeye Single Again hakutarajia.
So hakutarajia, hits zinakujaga tu.
His biggest song ever.
His biggest song ever. So now he can tour America comfortably.
Yeah.
Unaona, au ikaenda hata Uingereza na wapi because of the same song. So I'm like, he just do your thing. Unaelewa? Yani ni kitu cha msingi sana hicho. Sometimes ukiforce kwenda nje kabla ya muda wake, unaweza ukapoteza some investment money na nini. Unataka utoke wewe msanii wa kike sijui labda nani, Dayna Nyange, unataka kwenda kushindana na Tiwa Savage anavaa wigi la milioni 4. Wewe kila siku nao ubadilishe wigi, kupiga picha unabadilisha, wewe itakula kwako.
Yeah, man. Huwezi.
Wala wana hela ya mafuta Nigeria. Sasa sisi uwekezaji wetu wa ngama huu ni tatizo.
WAKAZI, tunaweza tukakesha hapo kuongea, una vitu vingi sana na nibakize vya mahojiano mengine, kwa sababu naamini Beberu ya kwanza ikitoka lazima tuje tukae hapa tuiongelee, au sio?
I know, yeah. Next time. Yeah. Yeah. Tutarudi mezani. Tuongelee, yes.
Vitu vingine nimebakiza mwenyewe, features zilizomo, ngoma zinaitwaje na vitu kama hivyo, but kitu ambacho nakuhakikishia kwamba ni noma.
Yeah.
Naamini baadhi ya watu ambao wamekuwa hawaamini, labda hawajakusikiliza vizuri.
Vizuri, yes.
Mimi Ngoja nikupe maua yako. Mimi am a biggest fan kwa wewe, both kwenye mziki lakini pia kwenye akili yako.
Yeah. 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 Okay.
Yaani kuna watu ambao mimi nikienda Twitter lazima niangalie ameandika nini.
Yeah.
Labda naweza nikasema tu ambao ni wewe, Karondosi, alafu Nchakali.
Yeah.
Ni watu ambao yani wanakufunua, yani
And yeah. Yeah.
unajua ni miongoni mwa watu hao, au sio?
Yeah. I appreciate it.
Na naamini pia watu wengi sana pengine aweza akakwambia, lakini lazima aje angalie WAKAZI anasemaje.
Yeah. Yeah.
Yani mna set the agenda siku hiyo na vitu kama hivyo.
Yeah.
So that's very powerful.
Yeah.
Kwa hiyo keep doing what you do, na ndio hivyo.
Yeah.
Mimi ninachopenda ni kwamba utetereki. You don't give nani kabisa a damn.
Oh yeah. Yeah. Yeah.
Yani unachoamini ndio unachoamini. Na kuna ndugu yangu anaitwa Sma, anafanyaga kipindi chake cha Urusi na Ukraine.
That's what I mean, yeah. Mm-hmm. I'm you, bro. Mm-hmm. Yeah.
Anasemaga nakupa sindano na dawa unywe, yani au kidonge kichungu na dawa nakupa na maji.
Na dawa. Unywe.
Kwa maana kwamba anavyoviongea ni vigumu, lakini at the end of the day labda ndio ukweli, ndio facts.
Na maji. Yeah. The fact, yeah.
So ndio kitu ambacho nakifanya.
Yeah.
So safi sana mzee, au vipi?
I appreciate, man. You're doing great things too. And sababu we tunakosa sauti ambazo zinaweza zikawa zinaongea vitu ambavyo vinajenga, unaona.
Yeah. Yeah.
So SNS, I mean, this is like one of the very few, very few credible sources za kupata information, za entertainment na edutainment at the same time.
Yeah, man.
So it's like a big up to you too as well, because you've always been supportive of kwenye mziki hadi huku kwenye mambo ya content as well.
Thank you, man.
So yeah.
Yeah, man.
I think actually you're the first person to tell me kwamba I should be getting into content business as well.
Wewe unajua ni kama Joe Biden wa Tanzania. Sijui kwa nini hujataka kuvoice nani. Yaani unachokisema wewe watu wanaweza wakakilipia.
Yeah, sure.
Kukilipia ni kusikia unasemaje kuhusu something.
Nasema, yeah.
I think it's something ambayo inabidi explore pia in the future.
Oh yeah.
Podcast yako wewe mwenyewe unaweza ukaniita mimi sasa, au sio?
Sawa sawa.
Tuongee na nini, au sio?
Yeah.
Fikiria kufanya kitu kama hicho in the future.
There's some things in the works.
Okay.
Tunafikiria umetaja nchi hapo nini, kuna vitu fulani.
Hatari. So imagine Chakali hapo wewe, Gosby, Maarifa. Hao watu ni watu ambao najua ni watu ambao wanajua kujenga hoja vizuri sana.
Yeah. Jenga hoja, yes.
So I think tunahitaji hizi discussions pia.
We do.
Space sasa hivi naona zipo zinafanyika nyingi, lakini bado Twitter kuna watu hata hawajui iko vipi, au sio?
Yeah. Hawajui ikoje, yes.
So hizi podcasts, I mean hizi platforms zilizoeleka kama YouTube na nini, tunahitaji kuona hizo discussion pia.
Yeah.
So kama kuna kitu kinajengwa baina ya hao vichwa ambao nafikiria, itakuwa amazing sana. Can't wait to kusikia, au vipi?
Yeah, that's what's up. That's what's up. That's what's up. Yeah.
So waambie cha mwisho basi watu wako.
I mean, thanks for everybody ambao amekuwa na support over the years na hata hivi recently kwa kuvumilia, ambavyo tunaongelea kila siku album inakuja, wengine wameshaanza kulia, lakini ndio hivyo, mambo yanaenda kushoto atarudi kulia, ila nawaambia album inakaribia kutoka na punde si punde mtaisikia. Ah jamani, wanasema sijui ku freestyle. Kweli? Wanasema sijui ku freestyle.
Wanasema hujui ku freestyle mzee.
Sasa hicho nimefanya nini hapo mwanangu? Si nishatisha. Au mpaka mnisikie kwenye speaker nikiwa kwenye redioni nasikika. Ah jamani. Hey man, shout out to SNS, shout out to Sky. I mean, naomba watu wote ambao wamekuwa wanasubiria wasubirie kidogo, album inakuja, mtaisikia fresh. Ukitaka kupata updates zote kuhusu what's going on, just nenda kwenye Twitter, na Instagram, kwenye Facebook, utapata all the updates about what's coming kwenye Beberu na vitu vingine vinavyofuata. Album ya Beberu ikitoka ya kwanza, itatoka ya pili, tutafanya event kubwa, itatoka ya tatu, tutafanya anniversary ya Kisimani, and then after that jiandae kwa ajili ya album ya SSK, na vivyo after that jiandae kwa ajili ya album ya Kanda Maalum WAKAZI Nikki Mbishi. Hivyo vyote ni guaranteed mwaka huu na mwaka kesho ni sisi. Hala.
Jiandae vile vile na memoir.
Memoirs of the Riddler, the manuscript na Diasporatic.
Au sio?
Yes.
Asante sana WAKAZI Swagabovu Beberu, au sio?
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kama wewe umetazama kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho na hizi parts zote, basi wewe ni MVS, Most Valuable Subscriber. Asante sana, kwaheri.